Kwake ba Shavi. Shavi anakwenda, Shavi kafanyiwa faulo. Kosa kama haya huwa yanapatikana mara kwa mara.
Ndio,
Shavi ndio Jean Claude.
Niyo Mugabo ndiye amemfanyia foul.
Shavi ni mtu ambaye anajiamini kumiliki mpira akiwa nao.
Ndio, ni mchezaji ambaye nguvu zake hasa ama umahiri wake
Ni Rashid anaumimina pale, hatari! Goal! Aime Placide Rwabuhihi ndiye anaweka kimiani bao la kuongoza hapa katika uwanja wa Kigali, mashabiki wa Kiyovu wakishangilia kwa nguvu. Haya, Aime Placide huyo kwa kichwa vizuri sana, huku goalkeeper Bata Shamiru alikuwa ameshatoka nje.
Ndio, ni goli zuri sana tena maridadi. Ni goli lake la tatu katika haya mashindano. Amewaamsha mashabiki na wazazi wake wamekuja hata kumwangalia Placide Rwabuhihi. Goli zuri sana, na hii ni mechi yake ya mwisho. Angalia jinsi mpira unapigwa na Rashidi, halafu akaruka vizuri sana mpira kabimina ndani. Ameruka, amewahi kuruka, lakini sasa timing ya angalia hapa, hakuna Niyo Mugabo ndiye angeweza kumkaba pale, lakini aliwahi mpira, alikuwa ameshatoka.
Hata goalkeeper alikuwa ameshatoka vibaya. Haya, aha rero ikipe ya Kiyovu Sport ikaba imaze gutsinda igitego binyuze kwa Rwabuhihi Aime Placide kwikufura none nziza yaritewe na Kalisa Rashid. Yeah. Haya, AS Kigali anatafuta mbinu za kutafuta bao la kufunga pale. Shuti kali. Goal! Bao la kusawazisha hapa. Mambo mazuri kwa upande wa AS Kigali. Rurangwa Mos ameweza kuisawazishia timu yake. Bila shaka ni Niyomugabo Jean Claude. Ndio.
Ndio,
Niyomugabo Jean Claude
ndiye amefunga goli. Huwezi kumlaumu Jihadi kwa sababu wamempa nafasi ya kuweza kupiga shuti. Ndio maana unaona Wayovu kweli. Basi wengine hawaelewi mashabiki hawa ni wachezaji wa timu ya Kigali Women Football Club.
wa AS Kigali wanashabikia timu yao.
Ndio amekunjuka vizuri.
Huyo ndiye Niyomugabo.
Walifikiri kwamba atatoa nafasi yani pasi. Angalia mpira urudishwa kule, Zidane akacheza kule, alafu Kalisa na mwenzake hawakuwa karibu pale ili waweze kumdhibiti. Basi tu ndio hivyo.
Na kuna mchezaji ameugusa pale. Okay. Aha rero ibintu bikaba bihindutse nuko ikipe ya AS Kigali itsinze igitego cyiza cyane gitsinzwe na Niyomugabo Jean Claude ku ishoti rikoze, shoti rikaze koko uko ari Kevin. Aya birakomeye mu izamu, igitego! Igitego Eric amaze gutsindira ikipe ye ya AS Kigali. 2 bya AS Kigali, Kiyovu Sport 1. Ni igitego yashakishije yamaze n'umwanya. Eric wabonye uburyo ateza umutwe umunyezamu awukuramo. Ubu rero yarabonye uburyo nta kuntu yakongera kurata. Ngiki gitego rero cya AS Kigali rwose muri iyi minota inyongera bashyizeho extra time. Iyi minota 15 15. He.
Hapo urabona emotion se hariya, reba buryo baro yatewe, ureba amakosa hariya. Nanone bamuretse bombi, bahagaze bombi, Rwabuhihi Placide na mugenzi we Karera. Bamwatatse nabi cyane.
Yabanyuzemo hagati. Igitego rero nk'uko Nsabimana yabanyuzemo hagati, Nsabimana Eric uzwi ku izina rya Zidane. Urabona umukinnyi wagiye wigaragaza cyane, wakinnye muri under 20 igihe bajyaga mu Bufaransa muri za 2011.
Gura ifatabuguzi rikunogeye aho uri hose mu gihugu ukoresheje MTN Mobile Money, Tigo Cash, Airtel Money cyangwa ugana abaduhagarariye mu gihugu hose. Azam TV, imyidagaduro kuri bose.